Karibu tena mtazamaji, utazame mengi ya kimichezo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi na nipo na Dominic Salamba na kwenda kuzungumza naye mchezo wa jana ule wa Young Africans wakicheza na Asas kutokea kule Djibouti, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibu sana bwana Dominic, chambuzi la soka, uko vizuri?
Ndio. Namshukuru Mungu, za kwako?
Njema kabisa, mambo yanakwendaje?
Za siku mbili tatu.
Ni njema kabisa.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa pamoja tumetazama mchezo wa jana wa Young Africans ambao walikuwa wao ni wageni kiutaratibu wa mchezo na Asas wale kutokea Djibouti. Pengine umetazama ama jicho lako limeona wapi katika ule mchezo na unadhani Young Africans wameanza na mguu gani baada ya ushindi wa wale magoli mawili?
Nafikiri ni mwanzo mzuri ukizingatia kwamba kikanuni walikuwa katika mchezo wa away, kwamba kama ingekuwa katika mazingira mengine pengine tungetarajia kuweza kuona wakiwa nchini Djibouti. Kwa hiyo wameanza kule na kanuni ziko vile vile katika mechi ya away kupata ushindi wa magoli mawili ni kitu kizuri, ni mwanzo mzuri. Maana yake tena unakuwa na mtaji wa magoli mawili ambapo katika mechi ya marejeano ambayo wao watakuwa nyumbani watakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kwenda kurekebisha kile ambacho wamekifanya katika mechi ya kwanza. Lakini jambo la pili, ilikuwa ni mechi ambayo timu zote mbili hasa Yanga walikuwa hawafahamu nani hasa ambao wanakutana nao. Kwa hiyo wakati mwingine hata mwalimu wao alikiri before kwamba hautakuwa mechi rahisi kwa sababu hajajua ni timu ya namna gani, wanachezaje. Kwa hiyo ilimuia vigumu kuweza kujua strength na weakness zao katika mchezo wa jana, lakini jana ameingia kwa sababu ni timu kubwa, kwa hiyo alijiandaa kutokana na ubora wake yeye. Unapokutana na timu ambayo pengine hauifahamu, inatakiwa ujiandae kutokana na ubora wako wewe. Kwa hiyo alijiandaa wao kwa kutumia uwezo wao, wakaingia katika ule mchezo wakiwa na kiasi cha tahadhari, lakini mwisho wa siku baada ya mechi wanapata matokeo mazuri ya ushindi, ingawaje kipindi cha kwanza binafsi nafikiria wale wachezaji wa Yanga waliunderrate ule mchezo, yani walichukulia kwamba ni mechi ambayo watapata tu matokeo pasipokuwa na mpango mkakati wa kuona namna gani wanapata matokeo. Ndio maana ukiangalia hata ule usahihi wa maamuzi yao na umakini haukuwa kiwango hiko. Wakati mwingine tulikuwa tunashuhudia baadhi ya pasi zikipotea katika mazingira ambayo hayakutakiwa ziweze kupotea. Tuweze kuona umakini ulikuwa unakosekana kwenye sehemu ya ulinzi, lakini pia na kwenye ushambuliaji. Kipindi cha pili walivyoingia kidogo walibadilika, wakaongeza kasi na umiliki kwa umeongezeka, ndipo wakafanikiwa kuongeza goli la pili na kuondoka na ushindi wa magoli mawili. Na ingawaje kama wangeweza kutumia nafasi kwa ufasaha, pengine wangeweza kuwa na ushindi wa magoli manne mpaka matano kutoka katika mechi ya jana ambao walikuwa wapo katika uwanja wa ugenini.
Umezungumzia eneo la ushambuliaji, tuanze kwanza kumtazama Clement Mzize ambaye kwa sasa hatumuoni ule Clement Mzize ya msimu uliopita ambaye alikuwa akicheza na Mayele na anafanya vizuri zaidi. Hatuioni ile quality yake, pengine kwa sababu ya watu ambao wamemzunguka ama pressure ya mechi pia inachangia.
Nafikiri kuna kitu ambacho binafsi nikiangalia bado anafikiria yeye bado ni kijana mdogo. Unajua hizi timu kubwa za Simba na Yanga, sawa, unaweza kuwa una age yako ni ndogo, lakini ni timu ambazo hazina muda wa kukupa muda wa kujirekebisha. Ukishaaminiwa kwenda kucheza, maana yake tayari wanaamini una kitu ambacho unakwenda kukideliver. Kwa nikiangalia bado amekuwa hatumiwi, yani umakini wake sio mzuri, matumizi ya nafasi hayako sahihi kulinganisha na kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia kutoka kwake. Kwa binafsi ninamuona Mzize ambaye yuko underrated, ni mtu ambaye kama katika alikuwa na uwezo wa kufanya jambo kwa asilimia 100, anafanya kwa uwezo wa asilimia 40. Na ukiangalia kwa klabu anayochezea kama Yanga, klabu ambayo mashabiki wake siku zote wanataka kupata matokeo, haiwezi kumjenga. Kwa hiyo anatakiwa abadilike kwa haraka, unless otherwise itafika hatua atakosa nafasi na kujifanya na kufanya ashindwe kufanya watu wengi ambacho kitarajia. Kwa binafsi nafikiri bado hajakuwa na ule ubora ambao tunatazamia, kwa sababu tutazungumzia swala la nafasi. Sasa kupata nafasi hakuna uhusiano na experience ambayo uko nayo. Nafasi anazipata nzuri, lakini anashindwa kuzitumia. Lakini pia hata linki yake na wenzake bado haijakuwa vyema. Ukiangalia yeye na Musonda ndio kama ni washambuliaji vinara ambao hata msimu uliopita walikuwepo, lakini bado huoni ile partnership yao. Kuna eneo ambalo pengine Musonda anaweza akampatia Mzize hawezi kutoa pasi anapiga, na kuna eneo ambalo Mzize anaweza kumpatia Musonda the same anaamua kupiga. Kwa hiyo nafikiria bado hajawa katika ule muunganiko mzuri, lakini pia kiwango chake binafsi hakijanifurahisha nikilinganisha na uwezo alionao.
Kocha juzi katika pre-match conference alisema kwamba anahitaji magoli mengi zaidi na amefanyia kazi eneo hilo, nikimzungumzia Gamondi. Jana ambavyo umetazama Young Africans ikipata nafasi nyingi wanashindwa kuziconvert kwa magoli. Unaona kuna kitu ambacho kocha ameanza kukiingiza ama bado Yanga ina safari ndefu sana ya kutafuta magoli mengi?
Nafikiri alichokizungumza kwenye press Kinaakisi ambacho kimeonekana, isipokuwa ilikuwa ni swala la wachezaji kuweza kuamua kutumia hizo nafasi, sababu kazi ya mwalimu ni kuifanya timu iwe composed, kuifanya timu iweze kutengeneza mashambulizi, kuifanya timu iweze kucreate chance, ndio kazi ya mwalimu. Ikishafika hapa inakuwa ni swala la washambuliaji au wachezaji kuweza kutumia zile nafasi kwenda kwa mabao. Na ukiangalia katika mchezo jana, Yanga walitengeneza nafasi zaidi ya 5. Kwa hiyo kile ambacho alikizungumza mwalimu kwamba angetamani timu yake iweze kuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi kimeweza kuonekana kwenye mbinu zake, lakini ilikuwa ni namna tu ya wachezaji kuweza kutafsiri na kwenda kukitia kwenye uhalisia, pengine wangepata matokeo. Lakini kama angesema anataka timu ifunge magoli mengi alafu kungekuwa kuna uhaba wa nafasi, tungesema pengine yeye hajafanikiwa kwa sababu ameshindwa kuifanya timu itengeneze nafasi. Lakini kimsingi nafasi wanatengeneza, kwa hiyo ni wao tu kuweza kuongeza utulivu katika eneo la mwisho au umakini ili kuweza kutumia nafasi, ili kauli ambayo mwalimu ameweza kutoa iweze kuwa inaakisi na matendo ya wachezaji na matokeo ambayo yanapatikana katika mechi zao.
Tumtazame Hafizi Konkoni. Jana tumemshuhudia kwa zaidi ya dakika 10 akiingia uwanjani kutokea sabu. Pengine namna ambavyo ulimtazama touch, namna na ile mikimbio yake, unadhani ni mshambuliaji wa namna gani ambavyo anaweza kuisaidia Young Africans?
Nimeanza kumfuatilia toka akiwa kwenye ligi ya Ghana, ni miongoni mwa wafungaji wazuri, ingawaji si mchezaji mzuri. Ujue kuna wafungaji wazuri na wachezaji wazuri. Ukimzungumzia Mayele alikuwa ni mchezaji mzuri, ingawaje na yeye hakuwa mfungaji mzuri. Tuelewane hapo.
Kuna tofauti.
Ehe, kwa sababu Mayele alikuwa mchezaji mzuri, lakini ilikuwa inamtaka nafasi 5 ili aweze kutumia nafasi moja. Lakini mtu kama Meddie Kagere hakuwa mchezaji mzuri.
Alikuwa mfungaji.
Hata Amissi Tambwe sio mchezaji mzuri, lakini mfungaji mzuri. Kwa hiyo Konkoni ni aina ya kina Tambwe, ni aina ya kina Kagere, watu ambao hawana vitu vingi kiwanjani. Huwezi kuona akiwa na first touch nzuri, huwezi kuona akiwa na dribbling nzuri, huwezi kuona akiwa anapiga chenga, lakini when it comes kwenye kumalizia nafasi, kama iwe ni mpira wa kichwa au mpira wa chini au tapping, ana uwezo mkubwa. Ndio jana ukiangalia hata kutoka ameingia alipata nafasi moja ambayo katika hali ya kawaida usingeweza kudhani kama anaweza akaigeuze kawa nafasi, akaenda kupiga eda katika mazingira ambayo watu hawakutaraji. Hiyo ndio kazi ambayo anakuwa anaifanya Hafizi. Ni mtu ambaye ile mipira inayozagaa iwe ni ya chini au ya juu, iwe mpira kuwania kwa kichwa na mguu 50 kwa 50, anaweza kuongeza kichwa akapata matokeo. Kwa hiyo anahitaji timu iweze kumzunguka, iweze kumjenga, iwe inaingia kwenye eneo la timu pinzani mara kwa mara. Kufanya hivyo atakupatia matokeo. Kwa hiyo ni mfungaji mzuri, lakini sio mchezaji mzuri.
Gamondi jana amezungumza kwa nini alikuwa anamweka benchi Jobu katika michezo ile ya Ngao ya Jamii, na ametoa sababu zake yeye tofauti wake na Baka, na akasema kwamba tutarajie kumuona Baka akicheza zaidi michezo ya ligi tofauti na Jobu. Wewe kwako hili unatoa maoni gani? Ni kweli anastahili hilo Jobu?
Nafikiri kwanza mwalimu anatumia wachezaji kutokana na opponent anayekutana naye. Ndio kitu cha kwanza. Kwa sababu tutaangalia anakutana na timu ya namna gani. Unakutana na timu ambayo mashambulizi yao mengi ni ya mipira ya cross kupita juu. Obviously utakwenda kuopt kumtumia Baka badala ya Job kwa sababu 8 ya Baka ni nzuri kuliko ya Job. Unakutana na timu ambayo inapenda kuchezea mpira na wanashambulia kwa kasi kupitia chini. Utaamua kumtumia Job kuliko Baka kwa sababu Job anaweza kukaba, anaweza kudribble, anaweza kusogea na mpira, anaweza kupiga pasi, anaweza kubadilika kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, ana kasi nzuri. Kwa hiyo kama unataka ushambulie kama timu kutokea nyuma, utaprefer kwenda kumtumia Job ambaye ana vitu vingi vya kiuchezaji kuliko Baka. Kwa hiyo kubwa nafikiri ni namna ya matumizi ya wachezaji kutokana na opponent tunakutana nayo. Kwa ukiangalia kwa mechi ya jana ilikuwa haihitaji sana Baka kwa sababu ukiangalia hasa vipimo vyao ukiviangalia viko kawaida, lakini pia sio wazuri kwenye mipira ya cross, ni watu ambao wanapenda kupiga mpira penetration, kwa maana utaongeza nafasi pia katikati. Katika mazingira hayo unamtaka mlinzi ambaye ni mwepesi, ambaye anaweza akachukua mpira kwa haraka na akaweza kuanzisha kwa haraka. Ndio maana akaona Job akiingia na kwenda kucheza. Kwa hiyo ndio faida ya kuwa na walinzi wengi ambao wana tabia tofauti, kwa maana kwamba utakwenda kuwatumia kutokana na mpinzani unayokutana naye katika mechi husika.
Tukimalizia, unaiona wapi Young Africans ikiwa ndio imeanza safari ya ligi ya mabingwa? Kwa tunafahamu safari hii hakuna ukiondolewa ligi ya mabingwa hauendi shirikisho. Wengine unaiona wapi Young Africans? Inaweza kafanya vizuri zaidi na kwenda hatua makundi kama ambavyo ndivyo yalivyo malengo yao?
Mimi naiangalia Yanga si kwa mechi ya jana, lakini naiangalia Yanga kuanzia kwenye mchezo wao dhidi ya Kaizer Chiefs, ukija mchezo wao dhidi ya Azam, mchezo wao dhidi ya Simba na jana, nimeona ni timu ambayo imeimarika kwa sehemu kubwa sana na hasa inacheza kikubwa, naweza kusema hivyo, wanacheza kikubwa na wanaweza kukabiliana na timu yoyote, kwa sababu silaha ya kwanza ya timu ni kuwa na wachezaji wote ambao wana utulivu, yani wana enjoy kuwa na mpira, wachezaji ambao Footwork yao ni nzuri, wachezaji ambao wanaweza wakacheza mipira ya aina yote, lakini bila kusahau physique, kwa maana ile nguvu, miili, utimamu wao umekamilika. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambayo ina wachezaji ambao kwenye kila eneo wanaweza wakapiga pasi, mchezaji yoyote anaweza akapokea mpira sehemu yoyote, wanaweza kumove na wanaweza kucheza kama timu. Kwa hiyo inawapa nafasi ya kuweza kukabiliana na changamoto yoyote, kwa sababu kwa timu nyingine tutakutana nazo ambazo zina mpira wa kasi. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao watakuwa na kasi na maarifa yaliyopitiliza ili uweze kuweza kwenda nao. Na lakini kuangalia kikosi chao kwa asilimia 80 kimekamilika, isipokuwa changamoto iliyopo bado kwenye matumizi ya nafasi. Kwa hiyo ni jukumu la wao kuweza kuamua waendelee kuwatumia washambuliaji walionao au mwalimu afikirie kubadilisha mpango, timu yake iwe inapata magoli kutoka kwenye kila eneo, kwa sababu zote ni approach. Unaweza ukawa hauna mshambuliaji, ndio ikaja kutokea lugha kwamba kuna force number 9, hizo nyuma kwa zikuwepo, kwa sababu wakati mwingine mimi timu yangu sina mshambuliaji pase, lakini naweza nikamchukua hata namba 8, nikamchukua namba 2 akafunga. Kwa hiyo namna tu kutengeneza approach ambayo itakufanya mwisho siku upate matokeo ambayo itakupatia alama 3. Kwa hiyo ni jukumu lao kuweza, je, waendelee kuwapa muda washambuliaji wao au ifike hatua sawa waamue kubadilisha mfumo na waingie na viungo tu, siku tuweze kumuona kwenye mstari pale wa mbele, tukimuona Aziz Ki, tukimuona Pacome, tukimuona Max wakiwa wanaanza kama ndio vinara washambuliaji, na nyuma yao tukiona watu kama wakina Shwaboi, watu kama wakina Mdathi na kina Aucho kwenye sehemu ya kiungo na walinzi nyuma. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu yeye ndiye ataamua nini afanye. Binafsi nikiangalia nafikiri wameimarika na wanaweza kufika mbali kwenye michuano ya klabu bingwa, kwa sababu timu yao inaweza kuleta ushindani na timu yoyote ambayo watakutana nayo katika safari yao.
Bwana Dominic, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Karibu tena.
Sawa sawa, asante sana. Bwana mtazamaji, huyo ni Dominic Salamba yeye akitupa maoni yake kwa namna ambavyo ameitazama hapo jana Young Africans ikicheza mchezo ule wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Asas kutokea kule nchini Djibouti, na Young Africans wakiibuka na ushindi wa magoli 2-0. Huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza, tunasubiri kuona mchezo wa mkondo wa pili ukipigwa tena siku ya ni pale pale katika dimba la Chamazi Azam Complex. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Tunakupenda sana, endelea kufuatilia Kishamba TV.